Wekundu wa Msimbazi Simba wamekutana na adhabu kutoka shirikisho la kabumbu la dunia FIFA, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Simba imefungiwa kusajili kwa kipindi kijacho cha usajili. Nyundo hiyo ya FIFA inakuja kufuatia shirikisho hilo kuikuta na hatia Simba kutokana na kushindwa kumalizana na beki wao wa zamani Mgana Asante Kwasi.
Taarifa imetoka wapi Maulidi?
Ya FIFA yenyewe. FIFA yenyewe wametoa maamuzi haya. Sasa kwa hali inavyoonekana tutawatafuta viongozi wa Simba nao tuwasikie hili wanalipokeaje, kwa sababu ni taarifa kusema kweli ya mbaya kabisa. Manake unapoambiwa kwamba usisajili msimu ujao ni taarifa mbaya kabisa. Na Asante Kwasi alihudumu Simba kipindi cha msimu gani ule unaokumbuka?
Msimu mmoja hiyo alitokea Lipuli
Alitokea
Alitokea Lipuli.
akiwa Mgana yule.
Lipuli, eh? Yule ni Mgana,
Akamweka kidogo nje Shabalala, baada ya muda
Shabalala.
Shabalala ndio.
Shabalala akajipanga, basi akarudi kwenye nafasi yake.
Simba alifanikiwa kuchukua ubingwa wakati yeye pia yupo.
Wakati wa Asante Kwasi, eh?
Wakati wa Asante Kwasi walichukua ubingwa.
Ndio. Sasa nyota huyu nadhani akakimbilia FIFA. Na hili Edo, hebu tuwe tunalizungumza kidogo na nyinyi ndio wachambuzi wetu. Vilabu vyetu mbona havimalizani vizuri na wachezaji wao, havimalizani vizuri na makocha? Nini shida? Maana tunapoelekea katika kufanya mauwekezaji mkubwa namna hii katika hivi vilabu vyetu, basi wakati mwingine tuende kweli ki professional zaidi.
Na hata
Unaposema bwana tumeachana na coach, unamalizana naye. Bwana cheki yako hii hapa, chukua Edo, ondoka zako.
maanake hata seven hata hii hapa ondoka zako. Yeah, ni kama wanaofanya Azam. Azam huwezi ukasikia wana matatizo hayo. Azam hata siku moja.
Ndio.
Ni Yanga na Simba. Kwa sababu hata kocha alipita wa Simba, nasi tunasikia amekwenda FIFA.
Ndio. Ndio nani yule coach Van Broek.
7 Van der Broek. Yeah, inasikitisha kwa sababu kwa mfano Kwasi huyu, kama ni kweli Kwasi ameondoka Simba wakati Simba haina ukwasi.
Ndio. Yaani Kwasi ameondoka Simba wakati Simba haina ukwasi.
Haina ukwasi. Na imekuwaje sasa asilipwe?
Yeah, kwa sababu ilikuwa ni tayari Simba mambo yake
Yameshakaa sawa.
yalikuwa yashakaa sawa. Sasa sijui kwa nini imeanza kuwa ni mazoea. Na kwa Simba sikutazamia hili hata kwa huyu kocha aliondoka kwamba atakwenda FIFA, kwa sababu wao sasa hivi ndio klabu ambayo tunaichukulia kwamba ya mfano kwamba inaendesha mambo yake kisasa sasa zaidi. Na kwa Yanga baada ya ujio wa GSM kuingia kwa nguvu, hatutazamii tena mambo haya kwa sababu ni watu ambao tunajua wana uwezo mkubwa wa kifedha. Hatutazamii
Hatutarajii kusikia tena Cedric Kaze anakwenda na dai.
Kaze anadai
Lakini Kaze alishaweka clear kwamba hawadai Yanga.
Anadai, yeah.
Sasa akirudi tena aseme anawadai Yanga, tutamshangaa.
Sports Arena.